Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadith kalamullah, khayral hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, wa sharral umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin fid dini bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma najjina wa sallimna minan nar. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu tukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tumekutana katika kikao kama hiki. Huu ni uwezo wa Allah tabaraka wa taala, kwani yeye kutubakisha sisi tukiwa hai toka mwaka jana mpaka kufikia mwaka huu, lazima tuziregeshe shukurani zote kwake yeye Allah tabaraka wa taala, tukiwa katika hali nzuri ya kiafya na tukiwa katika funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo biidhnillahi alkarim tutazungumzia maudhui khutuwatu saada, yani khatwa zile ambazo zitampeleka huyu mwanadamu au zitamfanya huyu mwanadamu akawa yeye ni mwenye kupata utulivu au ni mwenye kupata saada, ama kama wanavyosema wenyewe kwamba watu katika hii dunia kila mmoja yuko katika mbio katika kutafuta happiness, furaha, lakini mbio anazokwenda zote za kutafuta hiyo saada, bilhakika ni kana kwamba watu hawajatambua na kujua hakikatu saada, yani uhakika wa ule utulivu wa huyu mwanadamu, ile furaha ambayo anaitafuta huyu mwanadamu, ni kana kwamba mpaka leo hajafahamu, hajaelewa, hajatambua iko mahala gani. As-saadatu jannatul ahlam wa muntaha al-amal, kullu al-bashar yanshuduha. Yani saada ndiyo pepo na ndoto ya kila mmoja wetu. Kila mmoja anayo ndoto kama hii, anafikiria na ni mwenye kutamka kila leo, bali na kuimba, kutaka kujua, kutaka kufikia saada, lakini qalilun man yudrikuha, ni wachache sana ambao wanakuwa ni wenye kufikia katika saada, pamoja na kwamba kunapatikana Utofauti wa hawa wanadamu kimaisha yao wanavyoishi na kwa namna wanavyomuomba Allah tabaraka wa taala, na hawa wanadamu malengo yao na kuwa tofauti lugha zao na jinsia tofauti tofauti, na pamoja na kwamba kuna kupatikana kutofautiana vyakula vyao wanavyokula, vinywaji vyao wanavyokunywa, lakini hawa wanadamu wote muttafiquna ala talabi saada, wote wanakubaliana kwamba wao ni wenye kutafuta saada, furaha. Kila mmoja, pamoja na kwamba wametofautiana katika mambo yao mengi sana, maisha ninayoishi mimi, maisha anayoishi ndugu yangu mwingine, kila mmoja ana maisha yake vile anavyoishi, lakini malengo, kila mmoja anataka kwamba yeye awe ataishi hali ya kuwa ni said, bali atafikia katika saada, happiness. Lakini kitu wanataka watambue na wajue wanadamu kwamba hii saada hii ni minhatun min arrahman yahabuha liman yasha min ibadihi. Saada ni tuzo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Tuzo kama hili Allah tabaraka wa taala, au gifti kama hii Allah tabaraka wa taala anakuwa ni mwenye kumpatia man yasha, yule ambaye anamtaka. Faminhum man yan'am fi janaha, kuna wale watu ambao watakuwa ni wenye kuneemeka katika kuipata saada kama hii, lakini kuna wale ambao wameharamishiwa au wamekatazwa, hawatoipata saada kama hii. Lakini yule ambaye almuwaffaq ni yule ambaye aliyokuwa ameongozwa katika njia kama hiyo, fasalakaha wa khatta ilaiha, akawa ni mwenye kuifata njia kama hii, wa amila laha, lakini akaifanyia kazi njia hii ambayo itampeleka yeye katika kupata na kufikia malengo ya hii as-saada. Lakini pia akajiepusha na yale mambo yote ambayo yatakuwa ni sababu ya yeye kuepushiwa na kuweka mbali kutokamana na utulivu ambao ni saadatul abadiya, utulivu na saada ambayo ni ya milele. Lakini swali tujiulize, ndugu katika imani, aina ajidu saada, wapi mimi nitaipata au wapi mtu atakuwa ni mwenye kupata ule utulivu? Dhanna baadhi nnas, wako baadhi ya watu ambao wana fikra kama hizi, anna saadatu fil mali watharwa, kwamba mtu yeye kupata utulivu, yeye kupata furaha, yeye kupata amani, yeye kupata saada, anna saadatu fil mali watharwa, haiko mahali pengine isipokuwa iko katika mali. Labda yeye achume mali nyingi, labda yeye awe na madini mengi, au labda yeye awe na mansabu waljah, labda awe na cheo kikubwa, awe kiongozi, awe na daraja kwamba yeye ni mkubwa fulani. Labda wengine wangesema kwamba saada iko katika kuhakikisha katika miji kumepatikana amani, ambayo kuna miji mingine kwa hakika imekosa amani kama hiyo. Sema basi sisi tutakwenda kuishi katika miji ambayo iko na amani, huwezi kusikia fujo aina yoyote, huwezi kusikia taabu aina zozote, hawezi kusikia usumbufu aina yoyote.
Basi wakajitolea katika miji waliyoona iko na dhiki, wakenda katika miji ambayo iko na amani. Lakini hawa viumbe hawa wanadamu wako katika mbio katika kuitafuta tu hii as-saada kwa kila mbinu, kwa mali zao, kwa vyeo vyao na bidii zao zote, wanataka kwamba wao ni wenye kufikia katika hii as-saada. Sasa ni kwamba watu wanapokwenda mbio kama hizi, wako ambao ni wenye kuipata saada kama hii, utulivu kama huu, lakini pia katika hawa hawa wanaokimbia mbio kama hizi, wako wengine ambao wanakuwa ni wenye kunyimwa, ni wenye kuikosa. Lakini ukweli wa mambo ulivyo, anna saada lan tunala illa bitaqwa Allahi azza wa jalla. Uhakika wa mambo vile ulivyo ni kwamba utulivu, happiness, saada ya huyu mwanadamu haipatikani isipokuwa kwa huyu mwanadamu atakapokuwa yeye amedumisha suala la uchaji Mungu, wa bitaatihi wa taatu rasulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kumtii Allah tabaraka wa taala na kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa bilbu'di anil maasi wassayiat, lakini pia yeye kwa kujiepusha kutokamana na maasi na madhambi na makosa yale ambayo labda angekuwa ameingia katika madhambi kama yale. Qala subhana, Allah tabaraka wa taala katika Suratul Ahzab anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Alkitabu lilmu'minin, enyi ambao mmeamini, yani mmemwamini Allah tabaraka wa taala, mmeamini wahdaniyati llahi tabaraka wa taala. Ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni Allah tabaraka wa taala, lakini mtakapokuwa nyinyi ni wenye kutamka katika mazungumzo yenu, zungumzeni maneno ambayo ni sadid, maneno ya kweli, maneno ya sawa, maneno yaliyokuwa na mafungamano na kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah tabaraka wa taala anasema zitasuluhika au yatasuluhika yale matendo yenu, yani yatakuwa vizuri sana matendo yenu kwa uchaji Mungu, na pale mnapokuwa nyinyi mnazungumza maneno yaliyokuwa ya sawa. Wa yaghfir lakum dhunubakum, lakini Allah tabaraka wa taala pia atawasameheni yale madhambi ambayo mlikuwa mmeyafanya. Lakini waman yuti illaha wa rasulahu, yoyote yule ambaye atakuwa ni mwenye kumtii Allah tabaraka wa taala, akadumisha taa ya kumtii Allah tabaraka wa taala, na si kwa jingine ni kwa kufuata maamrisho yake Allah tabaraka wa taala na kukatazika na makatazo yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza, faqad faza fawzan adhima. Mahalu shahid, huyu ni mtu ambaye ni mchaji Mungu, akafuata maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, tena akazungumza kwa yale yaliyokuwa ya sawa, akafuata yale yaliyokuwa ya sawa matendo yake. Sasa mtu sampuli hii ambaye amemfuata Allah tabaraka wa taala, akamtii Allah tabaraka wa taala, akamtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akalidumisha hilo, huyu ndiyo mtu ambaye mchaji Mungu. Lakini malipo yake Allah tabaraka wa taala anasema faqad faza fawzan adhima, huyu amefaulu ufaulu mkubwa sana. Ile saada ambayo watu wanaitafuta, happiness Ambayo wanakuwa mbio zao wanakwenda katika kutafuta hawa bani Adam, iko hapa katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Faqad faza fawzan adhima, amefaulu ufaulu ambao ni mkubwa sana, hauna mfano wake. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, mwanachuoni huyu Abu al-Abbas Ahmad Ibn Abdul Halim Ibn Abdussalam Ibn Taymiyyah al-Harrani thumma ad-Dimishqi, mwanachuoni huyu anatuzungumzia katika maneno, anasema al-imanu billahi wa rasulihi, kumwamini Allah tabaraka wa taala na kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huwa jima'u saadati wa aslahuha au wa asluha. Kumwamini Allah tabaraka wa taala na mtume wake, basi haya mambo mawili ndiyo yaliokuwa yamekusanya utulivu wa huyu mwanadamu, saada ya huyu mwanadamu, wa asluha, na ndiyo asli kwamba huyu bani Adam atakuwa ni mwenye kupata utulivu. Kumwamini Allah tabaraka wa taala, tauhid. Ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kudumu katika tauhid, atakuwa ni mwenye kudumu katika kumwamini Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kufuata vile ambavyo anataka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu basi mtu kama huyu atakuwa ni mwenye kupata utulivu, kwa sababu haya mambo mawili ndiyo jimau saada yaliyokusanya utulivu wa huyu mwanadamu, na ndiyo asli ya kupata ule utulivu huyu mwanadamu, happiness. Falhayatu, huu hai ambao ndugu katika imani tunaishi, wama fiha min mata'in, na vile vinavyopatikana katika starehe tofauti tofauti, la saadata fiha, hivi vyote havina saada ya aina yoyote. La saadata fiha bila taqwa, hakuwezi kupatikana ile saada ya huyu mwanadamu bila ya uchaji Mungu. Ndio akasema mmoja katika mshair, walastu ara saadatu jam'a malin, mimi sioni kwamba saada inapatikana kwa kukusanya mali, walakin attaqiya huwa said, lakini mtu ambaye ni mchaji Mungu mwenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala, huyu mtu ndiyo ambaye ni said, mtu ambaye amepata furaha, mtu ambaye ameliwazika, mtu ambaye amepata ile saada. Fataqwallahi khairu zadi dhukhra, basi ule uchaji Mungu khairu zadi, ndiyo zawadi zilizokuwa bora ambayo mtu anafaa kuzitumia. Wa inda Allahi lilatqa mazid, lakini mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa watu ambao ni wachaji Mungu wanayo ziada, yani kwamba wao walipokuwa ni wachaji Mungu watalipwa kwa ule uchaji Mungu, lakini wanayo ziada zaidi kwa Allah tabaraka wa taala ya kupewa ule utulivu wao. Lakini ndugu katika imani, labda tujiulize njia gani ambayo ataitumia huyu mwanadamu ya kupata ile saada. Tumejua uhakika wa utulivu wa huyu mwanadamu na wapi ataipata ile saada ambayo tumesema saada iko katika uchaji Mungu, lakini tariqu saada, sasa ni ipi ile njia ambayo ataitumia huyu mwanadamu ya kuweza kufikia ile saada, happiness? Wanasema wanavyoni, la sabilu ila saadati, hakuna njia yoyote ile ambayo ataitumia huyu mwanadamu katika kupata ile saada illa bitaati llahi, isipokuwa kwa njia ya kumtii Allah tabaraka wa taala.
Waman akthara min al-a'mali as-saliha, yeyote yule ambaye atakuwa ni mwenye kuzidisha matendo ambayo ni matendo mema, wajtanaba dhunuba wal khataya, akajiepusha kutokamana na madhambi, akajiepusha kutokamana na makosa, asha saidan, huyu atakuwa ni mwenye kuishi katika hali ambayo ya kwamba yeye amepata saada, hali ya kwamba yeye anaishi katika maisha mazuri. Wa kana min rabbihi qariban, na huyu atakuwa kwa Mola wake ni mtu ambaye yuko karibu sana. Dalili ya hii ni pale Allah tabaraka wa taala aliposema katika Qur'an, man amila salihan min dhakarin, yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kutenda matendo mema, sawa awe ni mwanamume au untha au ni mwanamke, wa huwa mu'minun, hali ya kwamba yeye ni muumini, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, basi huyu tutamuhuisha, yani bimaana tutampatia uhai, uhai ambao atakuwa ni uhai ambao ni mzuri, maisha yaliyokuwa mazuri. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ana tafsiri Abu al-Fida Ismail ibn Umar ibn Kathir al-Quraishi al-Basri thumma ad-Dimishqi, ana tafsiri maneno kama haya, anasema al-hayatu at-tayyiba, maisha mazuri, tashmalu wujuha ar-raha, ni yale maisha ambayo ni yenye kusanya sampuli tofauti tofauti za raha, min ayi jihatin kanat, katika upande wote. Sasa huyu mwanadamu atayapata maisha kama haya. Hii ni kwa sababu yeye matendo mazuri aliyokuwa ameyakithirisha, tena hakubagulia kwamba yeye ni mwanamume au ni mwanamke. Atahuishwa, ataishi katika maisha na uhai ambao uliokuwa katika hali nzuri sana. Ibn Kathir akasema, anasifu uhai ambao ni tayyiba, maisha mazuri, tashmal wujuha raha, ni yale maisha ambayo yanakusanya kila njia ya kwamba yeye atakuwa ni mwenye kuifikia ile raha, min ayi jihatin kanat, katika njia yoyote ile ambaye atakuwa. Ndugu katika imani, huyu mwanadamu ambaye atajifungamanisha kwa Allah tabaraka wa taala, akaufungamanisha moyo wake kwa Allah tabaraka wa taala, wa fawwadha jamia umurihi ilayhi, lakini akaegemeza mambo yake yote kwa Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mmoja katika wanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kwamba at-tauhid yaftahu lil'abdi bab al-khair, yani mtu anapokuwa yeye ni muwahhid, mtu anapokuwa yeye anampwekesha Allah tabaraka wa taala, sasa hili ni jambo ambalo linafungua kwa mja baba alkhairi wassurur, milango ya kheri na milango ambayo ni ya furaha, walladha, na atakuwa ni mwenye kupata utamu wa maisha, walfarahi walibtihaj, atakuwa na furaha na atakuwa na bahjatu surur, atakuwa saa yote ni mtu ambaye yeye anafurahika. Hii ni kwa sababu yeye amekuwa ni mtu ambaye anamwamini Allah tabaraka wa taala, amekuwa ni muwahhid, hakuwa yeye ni katika watu ambao wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Ndugu katika iman, pia mwanachuoni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akazungumza kuhusu hii njia ya saada katika muamalatul khalq, katika kuamiliana na hawa au na Allah tabaraka wa taala, muamala ambao kunatakikana waishi hawa viumbe Kwa jumla, pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala akautaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba ni muamala sampuli hii, an tuamilahum lillahi, uwe utaamiliana na hawa viumbe wenzako hawa bani Adam, lillahi, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Fatarju llaha fihim wala tarjuhum fillahi, wewe uwe utakuwa ni mwenye kutarajia Allah tabaraka wa taala kwao wao, sio kwamba uwatarajie wao kwa Allah tabaraka wa taala. Watakhafahu fihim, ukawa wewe unawaogopa hawa viumbe. Wala takhafahum fillahi, lakini wewe huwaogopi kwamba kwa ajili ya Allah. Wewe unaogopa tu hawa viumbe, lakini huogopi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia unapokuwa katika muamala unaishi nao, ukawa unawatendea mema mazuri, mazuri haya unayoyatendea wewe, usitarajie kwamba hawa viumbe watakuwa ni wenye kukulipa, lakini tuhsina ilaihim rajaa thawab Allahi, watendee mema huku ukitarajia thawabu za Allah tabaraka wa taala. Lakini pia ujiepushe wewe an dhulmihim, katika kuwadhulumu hao wanadamu, khaufan min Allahi la minhum, hali ya kwamba wewe unajiepusha kwamba huwadhulumu kwa kumwogopa Allah tabaraka wa taala, lakini sio kwamba wewe unaogopa hawa viumbe. Hofu yako iwe inamwogopa Allah tabaraka wa taala. Waman dhaqa taama al-iman, yoyote yule ambaye atakuwa ni mwenye kupata ile ladha ya iman, dhaqa halawatu saada, hapa atakuwa amepata ule utamu wa utulivu, saada. Wa asha munshariha sadri, lakini ataishi katika maisha ambayo kifua chake kimefunguka, kiko wazi. Mutmainna alqalbi, moyo wake ambao umetumainika. Sakinu aljawarih, kiwiliwili chake kiwe kitakuwa kimetulia kabisa. Ndio huyu mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Ibn al-Qayyim anasema, nilimsikia siku moja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akisema, inna fi dunya janna, hakika katika hii dunia kuna bustani, iko katika hii dunia bustani, pepo. Man lam yadkhulha, ambaye atakuwa hakuingia katika bustani kama hilo, la yadkhul jannata al-akhirah, hatuingia katika bustani la akhirah. Yani katika hii dunia. Ibn al-Qayyim anasema maneno kama haya kwamba mimi nilimsikia mwalimu wangu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba hapa duniani ipo sampuli ya ipo pepo. Lau kwamba mtu hakuingia katika hii dunia pepo kama hiyo, basi kesho akhira lan yadkhula jannata al-akhirah, hataingia pepo ya akhira. Anasema waqala li marratan, akanambia mimi mara nyingine, ma yasna a'dai bi, nini wananifanyia mimi maadui wangu? Ana jannati wa bustani fi sadri, nini wanakifanya hawa maadui zangu? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wakati wake alikuwa amezungukwa na maadui kila aina. Sasa nasema kumwambia mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim, nini wanachokifanya maadui? Wanatarajia nini kwangu mimi? Wananifanyia nini mimi katika uadui? Ana jannati wa bustani fi sadri, mimi pepo yangu na bustani langu liko katika kifua changu, nimeliweka katika moyo wangu. In ruhtu fahiya ma'i, kwa hiyo mimi ninapokwenda mahali popote niko pamoja na bustani langu, niko na pepo yangu nimeiweka katika moyo wangu. La tufariquni, hii pepo hainiwachi mimi, niko nayo mahali Imanu billah, kumwamini Allah tabaraka wa taala, taalluqul qalbi billah, kufungamanisha moyo wako na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu katika imani, la sabila ila saadati illa bitaati llah, hakuna njia ya kupata ile saada isipokuwa kwa kumtii Allah tabaraka wa taala. Lakini almahrum min as-saada, yule ambaye mtu ameharamishiwa, amekataza kupata utulivu, ni mtu ambaye anaitwa shaqiyun, mtu muovu. Ashaqau fi ittibai alhawa, mtu akawa yeye ana ule uovu katika kufuata matamanio yake tu, matamanio ya nafsi. Utakapokuwa wewe umeendekeza na kuyafata, yanakuingiza katika mahali pabaya. Wadhalika biiktirafi almaasi, kwa kule yeye kwamba ni mwenye kuchuma na kuchuma kile leo masia, wasayiat, na mambo maovu, madhambi. Wa hiya sababu shaqai fi dunya wal akhirah, lakini kwamba huku wewe kule kuchuma kwake yale madhambi, mambo maovu, ni sababu ya yeye kuwa kupata taabu, kupata shaqaa hapa duniani, kadhalika kesho akhira. Allah tabaraka wa taala akasema, waman a'rada an dhikri, yeyote yule ambaye atapatia utajo wangu kinyongo, yani akauweka ule utajo wangu nyuma, akauacha, a'rada, akawa yeye hautaki utajo wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yeye atapata maisha ambayo ni dhanka, maisha ya shida, maisha ya tabu, shadidatul au shiddatu wa dhiqi al-aish, shida na dhiki za maisha zitamkumba yeye. Kullu sharri fil alam, shari zote ambazo unaziona katika hii dunia, mukhtassun bil abdi, sababuhu, ambazo shari zilizokuwa ni special shari za huyu mwanadamu alizohusishwa nazo huyu bani Adam, sababu yake mukhalafatu rasul, pale watu walipokuwa wamekwenda kinyume na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaenda kinyume na mafundisho ya Allah, mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au aljahlu bima jaa bihi, au mtu akawa ni mjinga haelewi kwa yale aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa saadatul ibad fi ma'aishihim wa ma'adihim, lakini utulivu wa huyu mwanadamu katika maisha yao au katika maisha yake, bitibai arrisala, hauko mahali pengine isipokuwa kwa kufuata risala ambayo amekuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kule kukimbia, kujiweka mbali, min ashaqai ila saada yakunu bitawbati wal inabati ila Allah. Mtu anapokuwa yeye amejiweka mbali kutokamana na maovu aliyokuwa amejikurubisha katika maovu, akaacha yale yaliyokuwa mema ambayo ndiyo saada yake, basi tauba yake ni kule kurejea kwa Allah tabaraka wa taala na kumlilia Allah. Kwa hiyo anapokuwa yeye anafanya tauba na anarejea kwa Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema al-Imam Ibn al-Qayyim, yughlaqu babu shar, yughlaqu babu shurur bitawbati wal istighfar, inafungwa ile milango ya mambo maovu, mambo mabaya kwa toba mtu ambaye atakaifanya na kuleta istighfari kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu katika imani, khutuwatu ila saada, njia ambazo zitampeleka huyu mwanadamu katika saada ni nyingi sana, lakini kabla hatujaingia katika njia kama hizo, khutuwatu ila saada. Hebu tujikumbushe kidogo, kaifa a'rif anni sa'id, vipi mimi nitajijua na kujitambua kwamba mimi ni mtu ambaye nimepata utulivu au mimi ni mtu ambaye nimepata saada? Anasema man jamaa thalathatan kana sa'idan, mtu mwenye kujumuisha au yatakapojumuika kwake yeye mambo matatu, kana saidan haqa, huyu ni mtu ambaye amepata saada tena kikweli kweli. Yakijumuika mambo matatu kwako wewe mwanadamu, basi jua kwamba wewe ni mtu ambaye ni said, ni mtu ambaye amepata utulivu. Jambo la kwanza, ashukru ala an-na'ami. Subhanallah, ukitaka kujua kwamba wewe ni mtu ambaye ni said, mtu ambaye umepata utulivu katika moyo wako, mtu ambaye kuna furaha, tena furaha ya uhakika. Angalia Allah tabaraka wa taala anatuonyesha mafundisho yake katika hivi vitabu ambavyo tunavisoma katika vya wanavyuoni kwamba ashukru ala naami, kushukuru katika neema ambazo Allah tabaraka wa taala amekuneemesha. Hili ni jambo ambalo linaonyesha kwamba wewe ni mtu said, ni mtu mtukufu, mtu umepata furaha. Ashukru ala ni'am, kushukuru zile neema Allah tabaraka wa taala alikuwa amekupatia. Neematul umr, angalia neema ya umri ambayo wanadamu hawaizingatii illa baada fuqdaniha, illa baada ya kwamba ule umri umekatika. Neematul afya, neema ya afya, mtu amepatia siha nzuri akawa yeye hajaizingatia neema kama hii, hakuishukuru neema kama hii, huyu si mtu ambaye ni sahihi. Neematul mal, neematul ilm, hizi zote ni neema ambazo wanadamu wanatakana wazishukuru kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia utajitambua wewe baada ya kwamba umezishukuru zile neema kwamba wewe ni mtu saidi, umepata utulivu. As-sabr ala al-ibtila, unapokuwa wewe umekuwa na subra baada ya kwamba umepata misukosuko tofauti tofauti. Imtahanaka Allah, Allah tabaraka wa taala akakupatia mtihani, labda pengine umefiliwa na wanao, labda pengine umefiliwa na mkeo, labda pengine umefiliwa na babako au mamako, au umepata mtihani wa aina yoyote ambao umekuhuzunisha wewe, lakini ukaleta subra kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini jambo ambalo la tatu litakuwa limekusanya saada ya huyu mwanadamu ni pale anapokuwa anakuwa ni mwenye kufanya al-istighfaru min adh-dhunub, alipokuwa amefanya madhambi akawa yeye ni mwenye kuleta istighfar na kuomba msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Nasema mwanachuoni Al-Allama Ibn Al-Qayyim Al-Jawziyya fi bayani alamati saadati al-abd, anaelezea katika kubainisha ile saada ya mja, idha un'ima alayhi shakar, anaponeemeshwa na Allah tabaraka wa taala kwa neema yote yeye anashukuru. Wa idha ibtuliya sabar, lakini pale anapokuwa yeye ametahiniwa mitihani ya kidunia, sabar, akawa yeye amesubiri. Wa idha adhnaba astaghfara, lakini anapofanya yale madhambi huleta msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Fa inna hadhihi al-umuri ath-thalatha unwanu sa'adati al-'abd, haya mambo matatu ndiyo unwan ya mtu au mja kupata ile saada. Wa alamatu falahihi fi dunya wa ukhrahu, bali ni alama ya yeye kufaulu katika dunia yake kadhalika na katika akhira yake. Wala yanfaku abdun anha abada, lakini pia huyu mja anakuwa hajiondoshi Na kujiepusha mbali na haya yote. Wa idha atrakta maliyan tuhasib nafsaka ala taksiriha, lakini unapogonga wewe na kujiuliza na kujifanyia hesabu nafsi yake katika taksir, mapungufu aliyokuwa nayo mwanadamu, na tuadhimu na anapokwamba yeye mwanadamu anayaangalia yale makosa anayokuwa anayafanya, akamcha Allah tabaraka wa taala, akaghafilika, akaacha kumcha Allah tabaraka wa taala, huyu mwanadamu akaghafilika na kule kutenda matendo mazuri. Fatilka amaratun ala nafsin tatlubu hayatun saida, haya yote ni dalili juu ya nafsi ambayo inatafuta ule utulivu. Alama za mtu kupata saada, mtu kujijua kwamba yeye amepata utulivu, ni yawe yale mema yake anayatekeleza vile anavyotakikana, akaweka mbele yake, lakini yale maovu akaweka nyuma yake. Lakini alama ya mtu ambaye ameepushiwa ile saada na utulivu ni yule ambaye ameyaweka yale mema yake nyuma, lakini maovu yako mbele katika uso wake. Hawezi kutekeleza matendo mazuri. Siku zote ni mwenye kutekeleza matendo ambayo ni mabaya. Fasaidu man ittaqa khaliqahu, mtu said ni yule ambaye anamcha na kumwogopa muumba wake. Wa hasunat muamalatuhu ma'a al-khalq, lakini muamala wake ukawa mzuri pamoja na wale viumbe. Wa shakara ni'ama Allah tabaraka wa taala wastamala fi ta'atihi, akazishukuru neema za Allah tabaraka wa taala na akazitumia katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Watalaqa albala, huyu ndio mtu said, yule aliyopambana na kukutana na balaa tofauti tofauti, bisabri wal ihtisab, akawa na subra, lakini akiwa na matarajio ya Allah tabaraka wa taala kwamba atamlipa kwa subra kama ile. Wanshirahi sadri, na akawa kifua chake kimefunguka. Yaqina minhu bi anna Allah yutahhiruhu bidhalik, akiwa na yakini kwamba Allah tabaraka wa taala kwamba yeye atamtahirisha kwa hilo. Wayarfau darajatihi, na kwamba Allah tabaraka wa taala atamnyanyua daraja yake. Wastaghfara rabbahu anil khataya wa nadima ala al-awzar, akamuomba Allah tabaraka wa taala kwa madhambi aliyokuwa nayo. Wanadima ala al-awzari, lakini akawa na majuto kwa yale maovu na madhambi aliyokuwa ameyatenda. Khutuwatu ila saada, khatwa ambazo atazichukua huyu mwanadamu ili kufikia katika kilele cha kupata saada. Hatua ya kwanza tutakuja kuisoma au tutakuja kuieleza kwa kirefu sana, ni hatua ambayo inaitwa al-ikhlas. Al-ikhlas, mtu kuwa na ikhlas. Tutakuja kufahamisha mal ikhlas, ni nini ikhlas? Iko na mafungamano gani ikhlas na nia? Kwa sababu ikhlas lillahi tariqu saada, kule kufanya ikhlasi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala ni njia katika miongoni mwa njia za huyu mwanadamu katika kufikia saada au kilele cha kupata utulivu hapa duniani kadhaa na kesho akhira. Nas'alu Allah al-azim an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabban nas mudhhibil ba'sa mushfi anta shafi la shifaa illa shifaa'u shifaa la yughadiru saqama wala alama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا، أنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا، سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.